E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Anjella. Tuko hapa na Anjella. Anjella bwana, siku ya jana aliweza kufanya interview na Millard Ayo na alifunguka mambo mengi sana. Unajua Anjella bwana, toka ametoka KondeGang alikuwa bado hajapata muda mzuri wa kukaa na kuongea vitu vingi ambavyo alikuwa navyo alivyotoka navyo kule KondeGang. Mambo mbalimbali ambayo alikuwa anafanyiwa kule KondeGang, Anjella alikuwa bado hajawahi kuyazungumza. So siku ya jana amefunguka, ametuliza akili na amefunguka mambo mengi kadha wa kadha. Unaona bwana, na vikubwa ambavyo aliweza kuzungumzia kwanza ni kuhusiana na ile issue ya yule mwanadada ambaye alikuwa kila siku anamchafua Anjella kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana ni mwanamke malaya, anatoka mpaka na wauza chipsi, mara bodaboda, wakina Dulla Makabila, wakina nani, wote hao walishapita na Anjella. Mdada fulani hivi nadhani alifanya mpaka interview na Mange Kimambi, akaweza pia kufunguka huko mambo mengi kadha wa kadha. Lakini baadaye nadhani ndo yule yule pia alikuja kumchafua Alikiba, kwamba yeye ndo aliyemfanyia makeup Alikiba, na ile makeup alifanya vibaya kwa sababu Alikiba hakumlipa pesa, sijui alimlipa pesa ndogo na vitu kama hivyo. Unaona bwana, so nadhani alichukuliwa hatua na sheria, nadhani kila kitu kilikaa sawa. Anjella anasema kiukweli kipindi hicho mambo yalikuwa ni magumu sana baada ya huyo mdada kuwa anafanya ma-interview hayo, alafu ma-interview anaenda kinyama. So mambo kwa Anjella anadai kwamba ilikuwa ni mbaya. Japo ilikuwa ni uongo, lakini ndo hivyo, jamii, majirani, wazazi, kiukweli walikuwa wanamuona kwa jicho tofauti. Hauwezi kumuelezea kila mtu kwamba hiki kitu kinachozungumziwa jamani ni uongo, hapana. Kwa hiyo inabidi uishi nacho, unaona bwana. Wale watu wako wa karibu watakuwa wanajua kwamba hii ni uongo, watu wako ambao hawakufahamu watakuwa wanajua hii ni kweli Anjella amefanya vitu kama hivyo, mara ametoa mimba ya miezi 6. Mambo ni mengi kweli ambayo aliweza kuzungumza. So Anjella amekanusha na kusema hizo zote zilikuwa ni stori za uongo, lakini pia amezungumzia issue ya mikataba ya pale KondeGang, akasema bwana, pale KondeGang kiukweli mikataba wao wasanii walikuwa wanachukua asilimia 40 na KondeGang ile record label ilikuwa inachukua asilimia 60, na anasema mshahara mkubwa au pesa ambayo alishagawahi kulipwa kubwa ni milioni 4, na hiyo milioni 4 manake hakuchukua pesa mpaka miezi 4. Yaani wanakuambia kwamba ukiwa unachukua kila mwezi manake utakuwa unapewa labda 1 milioni au laki tano, laki ngapi, unaona bwana. So kama unataka labda kufanya kitu fulani fulani kikubwa, inabidi uache pesa kwa muda mrefu, unaona. Kwa manake Anjella anadai kwamba aliacha kuchukua pesa kwa takriban miezi 4, akaja akapewa milioni 4. So akamuuliza ulikuwa unakula vipi? Akasema ndo hivyo, kuganga ganga kwa watu ambao wanakufahamu, wanakusupport na nini na vitu kama hivyo. Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Anjella kuwa amefanya hiyo interview na kufunguka hayo mazito. By the way, pia na watu wanasema Harmonize sasa inakuwaje wakati wewe ulienda kulia pale airport unadai kwamba mikataba ya za Wasafi ni za unyonyaji, msanii unakula asilimia 40, wakati record label inakula asilimia 60. Akadai kwamba mikataba ya unyonyaji na nini, lakini kumbe hata kwenye record label yake pia ndo utaratibu huo huo ambao anaufanya. So ilikuwa ni siri tu, lakini kumbe kila kitu ni kile kile. Kwa watu wanasema Harmonize bwana ni kama mnafiki. Mbona sasa alikuwa anaipondia mikataba ya Wasafi kwamba bwana ni ya unyonyaji, inatoa asilimia 40, kumbe hata yeye ndo hiyo hiyo asilimia 40 anaitoa kwa wasanii wake. Unaona bwana. So mambo ni mazito kweli kweli. Comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba sasa mlitaka jamani apewe milioni 10, nyimbo zake zinaingiza kiasi gani? Amshukuru Makonde, maana bila yeye hata tusingemjua. Yakaja akasema kweli kabisa, awe na shukurani kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa duniani, ndio maana unaambiwa usimtendee mtu ubaya, hujui kesho yako. Huyo Harmonize si ndo alikuwa analia airport kusema Diamond Platnumz ni mnyonyaji, sijui ni mbaya. Leo hii imegeukia kwake, maana hakuonesha shukurani kwa Diamond Platnumz. Maana Harmonize bila Diamond Platnumz tusingemjua kabisa. Alipaswa kumheshimu Diamond Platnumz. Haya, na yeye anamrudia yale yale, malipo ni hapa hapa duniani. Kumbe na yeye alikuwa anachukua asilimia 60 kwa wasanii wake. Lakini pia tunakumbuka Chidi aliweza kusema kwamba hakuna msanii wa pale KondeGang ambaye anamiliki gari. Gari zote ni za kwenye record label. Huyu akaja akasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu sio? Anasema kwamba hiyo inaitwa ni karma. Si ndio yeye aliyeenda kulia airport kwamba mikataba ya WCB ni ya unyonyaji? Kwa sababu kwamba kwani sikaulizwa au katoka from nowhere akajiongea mwenyewe hivyo. Huyu akaja akasema mbona kama timu wa Makonde wanajisahau sana jamani. Kwa sababu kwamba acheni mambo ya kifala, hayo maneno mngeasema kipindi Harmonize analalamika kulipwa asilimia kama hizo na Wasafi. Mbona mliendelea kumsupport Harmonize kwamba ni Wasafi ni wanyonyaji? Yakaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba sisi tunafanya kazi kwenye makampuni ya watu, tunaingizia kampuni kipato kikubwa, tunalipwa asilimia 30 ama 20. Na kwa kuwa tuna shida inabidi tu tufanye na siri za kampuni hatuzitoagi, maana kuna mahali zinatusevu. Hicho hicho kidogo tunachokipata cha muhimu ni usipadharau ulipotoka. Haijalishi ulikuwa unaumia, lazima ushukuru na mengine yaendelee. Yakaja akasema kabisa ise. Kwa sababu kwamba kumbe na yeye afunge mdomo asiwe anamlaumu Mondi. Maana tusingemjua bila Diamond. Yakaja akasema Makonde hajawahi kumshukuru Diamond Platnumz hata siku moja. Yakaja akasema hapana, hilo nalikataa. Anjella hakujulikana kwa Konde, labda ni wewe ndo unamjua, umemjua huko. Anasema kwamba ila huyu dada alikuwa anarudia nyimbo za wasanii, huyo Makonde ndo akamuona kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba shukrani ipi ambayo jamani mnaitaka, Makonde hajamshukuru Diamond Platnumz. Malipo ni hapa hapa duniani, wacha dozi waingie. Yakaja akasema jamani, mtoto wa watu hata hajaongea kitu kibaya kuhusu yoyote yule, lakini watu mnafanya aonekane mbaya. Kwa sababu kwamba sasa mbona Mondi hajamshukuru yeye Konde? Kwa sababu kwamba sasa mbona wakati yeye kwa Mondi kwamba hayo maneno hamjayasema kwamba amshukuru Diamond Platnumz maana ndo kamtoa. Anasema karma ni hapa hapa duniani, leo kwako kesho kwake. Yakaja akasema kwamba si ni management, lakini shida ni kwamba tunasainiwa mikataba kipindi tuna njaa, then tukiwa tumeshiba ndio tunaona makosa yamefanyika, lakini jasho la mtu huwa aliendi bure. Hata kama tulikuwa hatumjui, ila ni dhuluma, ila dhuluma ni mbaya sana.